Karibu sana mashabiki wa michezo. Timu ya taifa ya raga ya wanawake ya wachezaji 15 kila upande, Kenya Lionesses, wanazidi kupasha moto misuli tayari kushiriki kombe la raga ya wanawake bara Afrika tarehe 5 mwezi wa Juni mwaka 2025 nchini Madagascar. Kikosi cha mkufunzi Dennis Mwanja kimekuwa kambi kwa takriban wiki mbili. Mwanahabari wetu wa michezo Auma Evans na taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya raga ya wanawake ya wachezaji 15 kila upande almaarufu Kenya Lionesses iko tayari kutifua kivumbi katika michuano ya kombe la raga ya wanawake barani Afrika itakayong'oa nanga tarehe 5 mwezi Juni mwaka huu nchini Madagascar.
The tournament was colliding with a leg of the Challenger Series. We were in Poland last year when the 15s were also playing the Rugby Africa World Cup in 2024. So this year we are definitely stronger because we have a full house of our 7 squad players. So definitely we are up for the challenge.
Honestly, I think we are ready for the test. We've met them a couple of times since 2019. We've been with Madagascar, South Africa, and Uganda. It's not like something new under the sun. These are teams that we've been meeting each and every single time. So we're going to take each game at a time. We're not going to underestimate any team. We know they've also been doing their own thing. So we're going one foot forward and hoping for the best.
Kenya Lionesses ambayo imekuwa kambini kwa takriban majuma mawili inatarajia ushindani mkali kutoka kwa wenyeji Madagascar, Uganda na Afrika Kusini. Hata hivyo, kikosi cha Kenya Lionesses kina imani kuwa kitawika nchini Madagascar.
Everybody is ready to go. The competition has been very stiff. Selecting the 28-man squad has been very, very tough. And we've had to leave out some of the seasoned, experienced players because some of the players have really, really raised their hands. So, yeah, I feel that we are ready for the level that we are going to compete at.
Mkufunzi Dennis Mwanja amekarabati kikosi chake huku wachezaji wawili wakijumuishwa kwenye kikosi kitakachowakilisha Kenya nchini Madagascar kupimana nguvu na mibabe wa Afrika.
It will be a special occasion because, of course, this one means that you're the champions of Africa. And any day you'd want to be the best in your house because in the sevens we went to South Africa, we beat them there twice in their place. So this one, winning it in Africa would definitely be a big, big, huge milestone because not only just the opponents, but also in World Rugby rankings, because South Africa are one of the teams that qualified for the World Cup. So it will be a good test for us to test ourselves against some of the best teams in the world. So I think the ladies are ready to prove the mettle.
Timu hii inatumai kutumia misururu ya matokeo bora ambayo wamerekodi mwaka huu kuwapa motisha ya kutoa kombe la raga ya wanawake nchini Madagascar. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.